Ndio vitu kama hivyo ndugu yangu. Umekuja hapa inabidi unipe update za mji zinasemaje, kwa sababu sio kazi yangu mimi.
Mm.
Nikishafika ofisini nimefika, kutoka ofisini kwenda nyumbani. Kwa hiyo mji unaendaje, Makumbusho kunasemaje?
Makumbusho tuko fresh, sema utofauti, mimi sijaona utofauti
Tofauti wa nini?
wa wewe na mimi.
Kwa nini sasa?
Labda utofauti wangu mimi nitasema nawaona watu wengi sana kwa nje tu wakiwa wanapita. Maana mimi mwenyewe nikifika nimefika. Nikikaa ofisini nimekaa. Kutoka labda ndo hizi emergency ndogo ndogo.
Kama hivi umekuja kunyoa.
Nimekuja kunyoa, nimeenda chooni, nimechoka kukaa ndani,
Ndio.
nimekuja kukaa nje kidogo niangalie watu wanasemaje hapo nje,
Safi.
vitu kama hivyo.
Na biashara safari hii imekuwaje labda?
Biashara alhamdulillah, hatuwezi tukasema ni mbaya, huku tukiangalia watu wengine wakiwa wanauza. Kwa hiyo ipo katikati, baadhi ya siku ni nzuri, baadhi ya siku hivyo hivyo tunapambana nayo. Sijajua upande wenu nyinyi sasa zinaendaje?
Hivyo hivyo kama ulivyosema wewe kwamba kuna wengine wanapata, wengine leo tunakosa, lakini kesho pia tunapata. Kwa hiyo hivyo hivyo tu.
Kikubwa ziendelee, mapambano yaendelee.
Kabisa. Alafu tena bwana, nyinyi wauza simu nyinyi wa Makumbusho nyinyi mna sifa ya kula sana bata. Snapchat huko mnajiposti na sehemu za starehe. Hela mnatoa wapi nyinyi? Biashara ya simu inalipa eh?
Hamna, kila biashara inalipa, ni mipangilio yako wewe tu kulingana na the way ulivyoamua kuipangilia.
Nyinyi mmezidi bwana.
Mbona nyenyewe tunaona mnafanya vizuri, mnamiliki magari mazuri,
Mbona wewe gari unalo?
ofisi kali.
Na gari unalo, ofisi pia unayo, lakini hiyo ni skendo yenu tu kwamba vijana ambao mnauza simu Makumbusho mnapenda sana bata, kujisnap na mashisha, sehemu za starehe na watoto wazuri.
Mm,
Kwa hiyo kama unaweza kutetea labda wafanyabiashara wenzio, labda unaweza ukatetea, lakini usitaki kusema kwamba sijui oh, na nyinyi mnazo sijui nini.
mm.
Swala la starehe nyinyi mnazidi kila, yani kila biashara mnaizidi kwenye swala la starehe.
Hamna, nadhani tu tunajitahidi kujichanganya na watu vizuri, na ndio maana tunaonekana kwamba si unajua tena vijana tunatafuta connection mjini hapa.
Ndio.
Usipochangamka na vitu vyako pia haviwezi kuchangamka. Kwa hiyo unahitaji kuchangamka ili uweze kukutana na watu. Kwa mfano kama hivyo tunatoka, tunaenda kukutana na watu, tunabadilishana mawazo, vitu vya hapa na pale, ila sio kana kwamba eti tunapenda sana hivyo vitu, hapana. Wewe mwenyewe pia unavipenda. Hamna mtu ambaye hapendi starehe,
Sawa.
ila sasa sema tumetofautiana kwenye kupenda. Mwingine anaona tu bora kakaa ndani akaendeleza matukio yake, mwingine akitoka anaweza akaumiza hela, mwingine anajua tu kwamba kesho si nitapata, kwa ngoja nikatumie. Pamoja, mbona mara kibao tunakutana huko mjini
Wapi tunakutana na wewe?
kwa kina Siago.
Sasa pale kwa kina Siago pale si duka, lile duka la nguo. Kwa hiyo mimi nikienda pale kumsalimia mshikaji na nimeenda kumuungisha kidogo, tuna support, vijana tunasapotiana.
Mm,
Lakini sasa mimi hatujawahi kukutana sehemu mimi na wewe tunavutavuta mashisha, tunakula bata na machupa yale makubwa makubwa.
mm. Basi basi kuna watu ambao wanaenda, sisi wengine hatuendi, tunakaa nyumbani tu.
Sawa. Vipi lakini changamoto za go and return za simu? Kwa sababu watu wa Makumbusho mnasemekana simu zenu nazo zina majanga. Yaani biashara Makumbusho imekuwa ina manunguniko. Wauza simu Makumbusho, watu wanasema kwamba oh, simu kununua Makumbusho za kimiayusho.
Mm.
Unaweza labda ukatunufaisha kidogo kwamba kitu gani ambacho kinasababisha nyinyi muonekane hivyo, labda ukajitetea.
Mimi sijitetei, labda nadhani tueleweshane tu namna vile inavyokuwa. Cha kwanza kikubwa ambacho unatakiwa kukijua, unatakiwa ujue tu kwamba hamnaga biashara ambayo haina changamoto.
Mm.
Kila biashara ina changamoto. Shida inapokuja, mtu anaweza akaja dukani.
Mm.
Kumbuka Makumbusho kuna maduka mengi.
Mm.
Akakwambia labda mtu fulani, mimi nahitaji simu, ukamtajia kile kiasi cha bei ya ile simu.
Mm.
Akakwambia hiyo mimi sina, mbona nimeenda pale nimeambiwa kiasi fulani.
Mm.
Si unanielewa?
Nakuelewa?
Nakumbuka pale kuna aina ya wauzaji wengi na ni tofauti. Kuna mtu mwingine atahitaji auze ili mradi apate chochote kitu, hata simu ikiwa na changamoto, kesho si ana uhakika kwamba utapambana nayo.
Mm.
Ukija ndipo atajua jinsi gani ataanza kukuchezesha. Lakini kuna wale wengine ambao kabisa tunajua nini cha kufanya, hatuwezi kukuuzia simu kwa hiyo bei ambayo unaweza kawa unajipangia wewe.
Mm.
Kila simu ina bei yake. Kwa hiyo ukitajiwa bei muda mwingine unatakiwa tu ukubaliane na hiyo bei. Kwa kama kuna discount itabidi uongee vizuri na muuzaji, ila sio wewe ujipangie bei. Ukijipangia bei wewe, ndio changamoto kama hizo zinazokuja sasa.
Kwa hiyo kumbe mnapokuwa mnatuuzia simu mbovu, mnakuwa mnajua kabisa kwamba hii simu itamsumbua, atarudi nitasolve. Ila mnafanya hivyo kwa sababu nadhani ni mazoea ya mtu unayemuuzia, na umezoeana naye na kujuana kwingi, na unajua kwamba hicho kipengele mtakisolve, au sio?
Hapana, hatuuzi simu kwa ajili ya kusumbuana na watu.
Mm.
Tunauza simu ili mtu akatumia ile simu, ila kuna watu ambao wanauza simu huku wakijua kabisa simu wanazouza ni mbovu. Na kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kulingana na bajeti za watu wanazokuja nazo. Mtu simu umwambia 250,000, yeye atakwambia sina 250,000, nina 150,000.
Mm.
Haya, kwa mtu mwingine yeye atakuuliza kwamba ungetaka mimi nimfanyeje sasa?
Kwa hiyo kwa kifupi nataka kusema vya bei rahisi vinaponza.
Ndio kikubwa hicho ambacho kinatakiwa kifanyike, kwamba vya bei rahisi vingi vinaponza, lakini sasa ukihitaji kitu kizuri ujue kwamba pia kuna gharama yake.
Sawa. Na hivyo ushakutana na changamoto gani yani ya simu mpaka ukasema da, hii sasa hii naweza nikafa?
Changamoto ziko nyingi ndugu yangu.
Tunaweza tukashare tuchache.
Changamoto ziko nyingi. Kumbuka vile ni vitu vya umeme bwana.
Ndio.
Kuna mtu unaweza ukamuuzia simu, yeye mwenyewe akaisababishia lile tatizo.
Mm. Mm.
Alivyosababisha tatizo, kesho na kesho kutwa akaja kukuwashia moto dukani, huku akijua kwamba lile tatizo kalisababisha yeye.
Mm.
Na yeye kuwa mkweli inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Anaogopa kwamba akiwa mkweli gharama zitakuwa ni za kwake yeye.
Mm.
Kwa anachokifanya pale, anakuuzia mzigo wewe, na anajua kwamba huwezi kugoma.
Mm.
Hizo ndo changamoto nyingine ambazo tunakuwa tunakutana nao. Unaweza kujikuta mtu labda alikalia simu, alidondosha.
Mm.
Maana simu ukidondosha, ukiikalia zina kawaida ya kuzima,
Ndio.
umeona, au kupasuka au kufanya kitu chochote kile chenye utofauti. Hasa shida inapokuja ni pale
Mhm.
ambapo mtu kadondosha simu afu hataki kuwa mkweli.
Ndio.
Tunagombanaga sana na watu. Baadaye kitu kikishatengamaa ndipo anapokuja kukuambia ukweli kwamba da, kweli niliangusha ndugu yangu, naomba tu unisamehe, nilikuwa mkali ni kwa sababu nilijua tu kwamba gharama zitakuja kuniangukia.
Mm.
Anakuja kukuambia hivyo wakati wewe mwenyewe tayari ushajua kwamba hiki kitu ni moja mbili tatu kimetokea, lakini kwa kuwa hauna namna, ni sehemu yako ya kazi, hutaki kuharibu kazi, hebu ngoja ukubaliane na hicho ili mradi siku iende.
Mm.
Ndio hivyo mzee wangu.
Kwa hiyo unawaambia kitu gani labda wateja labda?
Mimi nachowashauri tu kwamba wakaribia dukani kwetu, hawatokuja kupata changamoto kama hizo, na endapo zikitokea, basi sisi swala la kusovu dakika mbili.
Mm.
Kwa mfano sisi ukija dukani kwetu kununua simu, endapo labda itakuletea changamoto, kuna option mbili.
Mm. Mm.
Kama inaweza kusoveka tunaisolve.
Ndio.
Kama haiwezekani kabisa, basi tunakubadilishia na kukupatia simu nyingine.
Mm.
Umeona? Kwa sababu sisi pia masupplier wetu wanalijua hilo shida, wanajua kwamba kunakuwa na changamoto. Kwa hata kitu kikileta changamoto, sisi tunakirudisha kilikotoka. Hatuna haja ya kuanza kuhangaika nacho, kulingana na kwamba hata stock ni nyingi sana zipo.
Na wafanyabiashara wenzio ambao waga wanakimbia vipengele. Mimi unajua nishakuuziwaga simu Makumbusho na mwanangu kabisa namjua, lakini baadaye nikaenda pale dukani nampigia simu, Aliniacha pale, aliondoka na simu, kaenda sio amesema naenda kuitengeneza. Nikakaa muda kama masaa 3. Mimi nikachoka nikarudi zangu. Baadaye akaja kuniletea ofisini. Ilikuwa 2021 hiyo. Niliuziwaga iPhone XS Max.
XS Max. Lakini
Siwezi kumtaja jina mwanangu, lakini makumbusho huko huko. Kwa hiyo bwana, skendo kama hizo zimekuwa nyingi sana makumbusho. Yaani biashara za makumbusho zimekuwa za wagaigai. Yaani mtu unaweza ukawa tu na simu yako hivi, mtu akakuuliza hivi simu vipi, mbona nastaki simu ya makumbusho nini? Umeona bwana? Kwa hiyo
Na kitu kingine labda ambacho watu walikuwa wakijua, hamna sehemu ambayo inakuwa inauza simu nyingi sana kama Makumbusho. Na ndio maana changamoto yoyote ile ikitokea ni rahisi kuwatupia wao lawama kulingana na kwamba, lakini kwa kifupi tu, sio wote ambao hawajanyoka, ni wachache. Na wale wengi ambao wanakuwa hawajanyoka ni hawa wanaoanzaanza, kwa sababu wanakuwa wanakurupuka afu then wanakuwa hawajui ni kipi wanachokitaka. Kwa hiyo washaaminishwa tu kana kwamba ukiuza simu unakuwa na hela, lakini wakifika pale wakikutana na vile vitu kwamba mbona ni tofauti na tunavyovisikia. Sasa ili tuforce na sisi wenyewe tuendane na wale, ngoja tuanze kuuza simu nyingine ambazo hazina kichwa wala miguu.
Sawa bwana ndugu yangu. Kuna uhusiano gani wa kuuza simu makumbusho na ndevu?
Umeona?
Vijana wa makumbusho mnafuga sana ndevu.
Uhusiano ni amna, nadhani tu ni aina ya watu ambao wapo pale. Sasa ukianza kusema ndevu, mimi mwenyewe mbona sina ndevu? Nina videvu vyangu tu vya kawaida.
Lakini unavyovibembelezaga hapa si tunaona.
Na vibembeleza ni kwa sababu ni hivyo hivyo nilivyokuwa navyo mimi.
Ndio.
Na laiti kama ningekuwa na ndevu kama za hao watu wengine, basi na imani na mimi pia ningefuga ndevu kama wao, lakini sio wote.
Kuna vijana wengine wanakuwa tayari yani wameshafanikiwa kwenye maisha, lakini unakuta bado anatoka kwenye mfumo. Maana vijana wengi wanaanzaga tu vizuri, mtu anaanza kupata mafanikio, anakuwa na tabia za tofauti, mnaanza kumuona huyo anapoteana. Wewe hujawahi kuwa na mshikaji wa hivyo?
Washikaji wa hivyo wapo, ila itafatana na yeye pia hizo fedha ama mali kazipata kwa njia gani. Kama akapata kwa njia ya kutafuta, na kijana yote yule ambaye anapata hela kwa njia ya kutafuta yeye kama yeye, inakuwaga ni ngumu sana kuanguka, labda kama karata zake hakuzichezesha vizuri. Ila kama ndo hizo pesa za kupewa, unaambiwa nenda akafanya kitu fulani, hujui mifumo, hapo mbona dakika sifuri. Alafu sio kila mtu ambaye anaweza akafanya biashara, au sio kila mtu ambaye anaweza akafika sehemu ambayo mtu mwingine yupo. Kwa vijana wengi wanakuwa hawalijui hilo.
Mimi naona labda vijana tungepata mtu wa kukukataza na kukukemea. Yaani vijana wengi tunakosa mtu wa kutukemea kwamba nashindwa kufanya kitu fulani au siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu kuna mtu atanisema, au labda kuna mzazi labda, au kuna sijui nisemeje, labda kuna mke anaweza yaani tunakosa mtu ambaye atakuwa juu yako unaweza kumsikiliza. Hatuna mtu wa kumsikiliza, ndio maana tunapotea. Unakuta mtu anaanza kupata maisha au anaanza kupata mafanikio, lakini hana mtu wa kumkemea. Kwa hiyo anaanza zile tabia zinazomjia muda huo. Ujue pesa nayo ina tabia zake.
Kweli.
Unaanza kupata pesa, kuna tabia unakuja nazo, alafu zikisha kuja hizo tabia ndio huna mtu wa kukukemea, huna mtu wa kukwambia hiki usifanye, hiki fanya. Yaani hatuwapi nafasi watu wa kuwasikiliza, hatuna watu wa kuwasikiliza na kuwaitika. Labda kama unaweza kuongezea hapo, umenielewa, unaweza kuongezea, unaweza kuongezea.
Yani shida inapokuja ni wapi? Ni kwamba unachokiongea ni sahihi, lakini kumbuka kwamba kuna utofauti wa kumpa ushauri ule mtu ambaye hana hela, alafu kuna utofauti wa kumpa pia ushauri ule mtu ambaye ana hela. Unajua watu wenye hela kuwapa ushauri siku zote inakuwaga ni ngumu, na unatumia nguvu nyingi sana kwenye kumwelimisha kitu chochote kile. Lakini sasa kama ulikuwa hauna, hapo ndipo inapokuwa ni rahisi. Lakini pia kuna umri pia ambapo mtu unaweza kuwa unampa ushauri labda kwamba bwana usifanye hivi, kuna kile, kuna kile. Hata ukiangalia na mwenyewe mwanzo ulivyokuwa unakuwa, ulivyokuwa unapewa baadhi ya ushauri na watu wengine, ulikuwa unachukulia tu, ah, mbona naona kama unanisumbua babu, mbona nahisi kama unanichezesha. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, wewe mwenyewe unakuwa unajionea kwamba ina maana nilichokuwa nakiongea yule mtu Sasa hivi anaweza kaa yuko sahihi, lakini kumbuka hapo itakuwa ni muda ambao tayari ushapita,
Mm.
ni kipindi kingine. Sasa kwenye hiko kipindi wewe unakuwa upo kwenye position gani? Ndo pale utakuwa upo kwenye position ya kusafa sasa, wakati tayari ungechukulia ule ushauri mwanzoni kabisa, ungekuwa na uwezo wa kusimama.
Mm.
Kikubwa tu vijana tufanye kazi bwana.
Mi naona tukiacha kwamba kufanya kazi, tushindilie kwenye hilo la kupata mtu wa kuwa unamsikiliza.
Mm,
Tunakosa sauti ya kutukemea. Kwa hiyo kama unafanya kazi alafu unapata pesa, unakosa mtu wa kukukemea au unakosa mtu wa kuamua.
mm, mm,
Ni uamuzi tu kwamba bwana, mimi nitakuwa namsikiliza mtu fulani, au nitakuwa namsikiliza baba, au nitakuwa namsikiliza baba mkubwa, au nitakuwa namsikiliza blaza fulani. Kwa hiyo yeye akisema hiki kitu ukikifanya mdogo wangu utapotea, inabidi umsikilize.
mm.
Ni kumwamini tu mtu.
Na
Hiko kinasababisha vijana wengi wanakuwa hawana watu wa kuwakemea, wa kuwasemea, yani hivyo yani.
huyo mtu utampata wapi kwa muda huu ambao unaweza ukamsikiliza, ambaye anaweza kaa anakupa ushauri kila siku?
Watu sio kwamba anakupa ushauri kila siku, yani uwe umtengeneze mtu wa kuwa anakukataza vitu.
Mhm.
Anaweza kawa mwanamke mkeo, au anaweza kawa mzazi, anaweza kawa ndugu au rafiki. Unaamua tu bwana, huyu rafiki yangu atakuwa akiniambia kitu na nikimuomba kitu cha ushauri akinishauri namsikiliza. Sisi hatutaki ukishakuwa kijana labda umeshaanza kupata shilingi 200 300, hutaki kumsikiliza mtu, kila kitu unajua wewe. Hiyo ndio inatusababisha vijana wengi tunapotea, na baadaye tunashindwa kurudi kwa wale watu ambao wangeweza kutusaidia tena, kwa sababu tulishawakataa na tulishakataa kufuata ushauri wao, tulishawatupa. Kataa tuone. Kataa, wewe si kijana wa makumbusho. Kwa hiyo sometimes tunatakiwa tuwe na discipline, tuwe na adabu. Adabu nayo inasaidia. Ukiamua kumwadabia mtu unakuwa unamsikiliza kila kitu.
Mm. Watu ni wabishi, lakini kumbuka hilo.
Sawa, ndio maana tunashauriana.
Mm. Mtu kuja mpaka anakuja kudondoka ndipo anakuja kugundua kwamba okay, kumbe pale mimi ndo nilikuwa nimekosea. Lakini ukimkuta mtu kwenye piki kwa muda huu anafanya vizuri, atahisi kama dunia yote ni ya kwake.
Safi, unazungumzaje mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii naizungumzia vizuri sana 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 sana, zaidi ya sana, na uzuri wake ni kwamba niko na watu ambao wananufaika na hiyo mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Umeona TikTok ndugu yangu ulikuwa unakimbiza.
Nani mimi?
Mm. Ila siku hizi umekuwa mvivu kuposti.
Hamna, mimi bado na post.
Ah, bwana, mbona sijakutana na wewe sasa? Maana kipindi kile nilikuwa sijakufollow, lakini lazima nigumiane na wewe huyo hapo.
Labda sasa hivi wewe ndio uingii sasa. Mimi nipo TikTok kila siku. Mimi na mitandao ya jamii yani uniambii kitu.
Na Instagram nakumbuka ulikuwa unakimbiza.
Kote nipo.
Kote upo au kwamba mimi tu ndo sijakufuatilia?
Wewe ndio unanifuatilia ndugu yangu.
Mitandao ya kijamii inafanya vizuri na ukiwa serious nayo inaweza kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, sababu nimeshuhudia watu wengi sana wamefanikiwa kupitia hiyo mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe pia ni moja kati ya watu ambao wananufaika na hiyo mitandao ya kijamii.
Mm.
Mtu simjui, hanijui, lakini ni mwanzo wa kutengeneza urafiki, kutengeneza undugu, kufanya biashara na kupeana michongo.
Safi. Kwa hiyo unatushauri tuitumie vizuri.
Umeona? Tuitumie vizuri.
Tuache kutukana kwenye mitandao.
Sasa ukitukana unakuwa unafaidika nini ndugu yangu? Hapo mtu mwenyewe ambaye unaweza kuwa unamtukana ni moja kati ya mtu ambaye pia alitakiwa kukusaidia. Lakini sasa kwa kuwa unakuwa na akili mbovu, unaanza kutukana ukijiona kama ndio umeshinda, kumbe sio. Ila mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri, inakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Mifano mingi ipo.
Mm.
Mudy Cutting hakuwa hapa, lakini toka mitandao imekuja anafanya vizuri
Kabisa kabisa.
na amejuana na watu wengi pia kupitia mitandao, huku akionyesha kipaji chake ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Au unasemaje ndugu yangu?
Kabisa kabisa. Mimi mitandao ya kijamii naweza nikasema ndo baba yangu sasa hivi.
Moja kati ya sehemu ambayo na uhakika nayo.
Yaani siku nikiamka nikakuta Instagram hamna. Naweza nisije hata ofisini huko.
Labda kwa mfano kwa yule mtu ambaye labda hajui jinsi ya kutumia, unaweza kumshauri kwamba akatumia kwa njia gani?
Mm. Mtandao wa kijamii unaweka kitu unachokifanya.
Sawa, unaweza unaruhusiwa kwamba wewe unajiposti tu wewe na familia yako kila siku unajiposti, unaruhusiwa, lakini kama una biashara ya kufanya, unafanya biashara, unaposti kile unachokifanya. Haijalishi kwamba kipo kwenye ubora gani, ila toa hicho hicho ulichonacho kwa ubora huo huo, watu watakiona, utapata watu wako tu. Hivyo
Kwa ni bora ukaposti familia ama ukaposti kile kitu ambacho unakifanya.
vyote vina ubora kwa namna wewe unahitaji. Kama unataka kujiposti wewe, unaona ndo vizuri kwako wewe, utapata faida, ni sawa. Lakini pia kama unataka kuitumia kipesa, unaposti kitu unachokifanya.
Kuna yule mwingine anakuambia jeo, mimi bado nasubiri nipate simu nzuri ili niweze kuposti. Wewe naye unamshauri vipi?
Mimi nimeanza kuposti natumia kuna J7 Boom.
Samsung.
Ni Samsung ilikuwa Tecno hiyo.
Samsung ilikuwa ni Tecno. J, J7 Boom.
J7 Boom.
Aha, okay.
2016 ninayo na nikawa na posti.
Aha.
Zipo kazi zangu mtandaoni.
Ambapo kipindi hicho ilikuwa na Instagram na Facebook.
Ni Instagram, Facebook, si hata WhatsApp, na WhatsApp ilikuwepo pia.
Na WhatsApp, eh?
Yeah.
Kwa kwamba muda bado hawajachelewa, wanaweza wakaanza pale walipo wakaendeleza na gurudumu lao, si ndio?
Kabisa.
Vitu gani ambavyo wanatakiwa kuzingatia pindi wanapokuwa na post?
Kitu unachokifanya ndio unabidi ukizingatie kwamba leo nimeposti hiki kwa ubora huu, comment zinasema hivi na hivi, kwa hiyo angalia comment za watu, jifunze kwa wanaofanya kama wewe, kama kitu hicho unachokifanya wewe, kesho unajiupdate upya. Unapata kitu kizuri. Na consistency pia. Utakuwa una muendelezo, sio leo unaposti machungwa, kesho unaposti maembe, unaposti vitu vingine, unaposti viatu, unakuta akaunti imechafuka. Wewe unapenda nini sasa mwana?
Napenda mziki kusikiliza.
Sasa mziki kama unaupenda ina maana huwezi kujua kwamba wewe ushasema kwamba huna hata msanii, sasa inakuwaje?
Sina msanii ila napenda juhudi za wasanii, juhudi zao, the way wanaofanya.
Juhudi zao.
Mimi ukisema labda msanii ambaye naweza nikampenda na nikamuelewa kulingana na lifestyle yake, actually ni msanii tu huyo ambaye anakuwa anajulikana, ila hivyo vitu vingine tu tunakuwa tunajizima data.
Anayekuwa anajulikana nani?
Anaye anajulikana ni nani? Ni huyo huyo kijana ambaye amekuja kufanya mapinduzi, aliyefanya mapinduzi.
Anakuja kufanya Diamond.
Sasa tutamzungumzia nani tena mwingine zaidi ya huyo? Huyo ni kijana ambaye amekuja kutuonyesha kwamba okay, hivi siku moja nilisikilizaga interview ya nani?
Yeah.
Ya Chidi Benz, kulingana alivyokuwa anawadadavua wale wasanii kipindi cha nyuma.
Yeah.
Chidi Benz ndio aliambia ashaye kupewa akakae nyumbani kwa Mr. Nice na milioni ngapi? 12.
Yeah.
Akapewa mpaka Chidi anaanza kuuliza hii ni hela ya nini? Akaambia hiyo ni pocket money yako, mimi naenda Nairobi on time narudi. Hebu imagine kipindi kile alikuwa anapata hela, lakini kwenye kupata hela kote alikuwa anasahau kwenye kuwekeza. Lakini ukiangalia msanii wetu sasa hivi vitu anavyovifanya ni vitu vikubwa. Alafu pia amekuja kuwafungua watu wengi. Ukisikiliza interview ya Master J anakuambia wasanii wa zamani walikuwa na hela, walikuwa wanatembea na hela kwenye buti ya gari.
Ndio.
Lakini ukiangalia hao wasanii kwa sasa hivi wako wapi? Hamna kazi. Kwa nini watu wengi wanakuwa wanamsifia Diamond? Wanakuwa wanamsifia kulingana na juhudi zake anazozionyesha. Kwanza kawabeba vijana wenzie wengi tu kawainua, ambao imefikia hatua mpaka sasa hivi tunamfananisha na wao pia kwamba okay, kwa hiki kipaji. Lakini kumbuka bila huyo huyo mtu ambaye watu wengi wanampinga, sasa hivi wasingefika pale walipo.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo jamaa apewe maua yake.
Jamaa apewe maua yake. Alafu pia ukianza kuangalia kwa upande wa pili pia, mmoja kati ya wasanii wakubwa ukitaka kuwataja, ukiachana na hao wengine ambao wanajulikana duniani, washikaji ambao kawatoa hao wanaweza wakasimama hapo.
Ndio.
Umeona? Kwa mfano tukisema tutajie tu wasanii wanne wanaofanya vizuri Tanzania, tutamkosa Rayvanny kweli?
Huwezi kumkosa.
Umeona, utamkosa Harmonize kweli?
Huwezi kumkosa.
Huwezi kumkosa.
Na wote wamezalishwa na nani?
Amezalishwa na Diamond. Ukitaka utaje wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sasa hivi Tanzania, ni nani na nani?
Ni Zuchu na Nandy.
Mimi najua wawili tu. Kuna mwingine tena zaidi ya huyo? Sana hao wote wamekuja kulingana na kwamba mjomba, ila sasa tunakuwa hatupendi kumpa mtu maua yake. Tunasubiri mpaka apewe na watu wengine ili tuanze kuiga sasa. Kweli anafanya vizuri, anafanya nini? Ila mjomba akafanya vitu vingi na vikubwa.
Kwa hiyo tumuombee dua abaki kuwepo.
Abaki kuwepo. Kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akaja kufanya vitu vikubwa alivyovifanya yeye, pia itakuwa unyama.
Sawa.
Tunatakiwa tuwe na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, tusiwe na huyo huyo msanii mmoja. Tunatakiwa tujitahidi tuwaige hata wa Nigeria kwa vitu ambavyo wanavifanya. Nigeria tukiambia tutajie wasanii wakubwa, wanatoka karibia wasanii sio chini ya 10 au ni wasanii wakubwa.
Au kwa sababu wanashikana mikono.
Au kusema wanashikana mikono bado pia ni uongo na yenyewe hapo. Ukisema wanashikana mikono, wewe utaniambia kwamba Burna Boy wanaiva na Davido.
Azivi.
Azizi Burna Boy wanaiva na nani? Na Wizkid wanaweza kawa wanaiva lakini sio kivile.
Ah.
Tofauti na mwanzo. Sijui unaelewa?
Nakuelewa ndugu yangu.
Kwa takiwa tu tujitahidi kupambana. Kushikana mikono hivyo hivyo tunashikana. Ndio maana utaona Rayvanny ameimba na nani na Alikiba.
Kidogo. Nama kidogo. Ah, huku. Kwa hiyo ndevu tuwe zote au?
Ndivyo utoe zote kwa ajili ya nini sasa?
Ni kutofautisha na vijana wa makumbusho.
Hizo tayari kuna tofauti. Kwa hapo bado hujalizika na hizo ndevu zangu.
Hamna. Tuziweke black kidogo. Na tuzipunguze.
Sasa ndo naangalia vile inavyotakiwa kukaa. Au tuziache tusizipunguze zikae hivyo hivyo. Kuna mjomba siku moja nilikuwa namsikiliza anakwambiaje? Anakwambia Diamond ana ngoma nyingi mpaka imefikia hatua ukiwa unaenda mkoani, alichagua mkoa wa mbali, sijui ni Kigoma, sijui ni wapi, akaambiwa unaweza kuanza kusikiliza nyimbo zake mpaka unafika na usirushe ngoma hata moja, afu zote ni kali. Unaamini hilo?
Ah. Lakini Nikki Mbishi naye na ngoma nyingi unaweza ukasikiliza kutoka hapa kwenda mkoa wowote na usimalize.
Nani Nikki Mbishi?
Unaamini hilo?
Utafuatana na aina ya muziki sasa. Kwa hiyo ina maana
Ah, sawa. Kwani mimi nimesema aina ya mziki, wewe umemsema mtu ambaye ana nyimbo nyingi ambazo unaweza ukatoka hapa Dar es Salaam mpaka mkoa mwingine au mpaka Kigoma. Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba hayuko peke yake. Kwenye tasnia ya hip hop nako kuna Nikki Mbishi ana nyimbo nyingi ambazo unaweza ukasikiliza kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa wowote.
Wapo watu.
Eh bwana, mimi ni Mudy Cutting na hii ni podcast ya Mudy Cutting.
Mimi ni Phone Gala TZ, niko kwa Mudy Cutting hapa. Nimekuja kunyosha bango kama mnavyoona.
Tushamaliza.
Nishamaliza. Shout out.